Wiki hii na wiki iliyopita topic kubwa East Africa ni kuhusiana na uwekezaji wa mfanyabiashara wa Nigeria Aliko Dangote kuhusiana na kiwanda chake ambacho alikuwa amepanga kukijenga na wapi Tanga. Lakini kuna mambo yametokea baadaye. Tulimsikia Rais Ruto wa Kenya akizungumza kwamba kitafanyika Mombasa, kitu kama hicho, na baadaye tukamshuhudia Mheshimiwa Rais pia alikuja akatoa statement yake kuhusiana na kile kwamba alikuwa afahamu na vitu kama vile mambo yakawa yanajadiliwa mengi sana. Pengine hasa kwa mtazamo wako, hasa nini ambacho umekiona katika mabadiliko haya, kwa sababu mwanzo ilikuwa ifanyike Tanga, lakini final inakuelekea sasa kwa sababu kwa maana Dangote alizungumza kwamba anasubiri decision ya mwisho azungumze Rais Ruto ili iweze kiwanda kiweze kutengenezwa Mombasa.
Kwanza napenda swali ulivyoiweka kwa mtazamo wangu, kwa haya ni maoni yangu binafsi, sina information za ndani au rasmi ya exactly kilichotokea, ila logic yangu inaniambia huu mchakato mzima kuna vitu ambavyo havi make sense.
Yeah, sure.
Yaani ukiangalia tangia umeanza, umetangazwa mpaka ulivyoenda enda hau make sense, kwa sababu kwanza mradi ulitakiwa ufanyikie wapi?
Tanga,
Tanga. Mwenyeji ni nani?
Tanzania.
Aliyetangaza mradi ni nani?
Mwanzo alikuwa na mhusika mwenyewe.
Hapana, aliyetangaza ni Ruto.
Kwa maana this time ni Ruto, yes, ni Ruto.
Yes, Ruto ndo kaitangaza mradi.
Ya Ruto. Yeah, ndio.
Ndo maana watu nadhani hawajui, utasikia itifaki imezingatiwa kwenye vikao na mahafla kama zile, utasikia itifaki imezingatiwa, kuna itifaki.
Ndio.
Naamini alichokifanya Ruto ni kinyume na itifaki na kinyume na utaratibu, na ndo maana na ninamsifu Rais Samia kwa sababu kaiweka kiupole, lakini kaiweka wazi kwamba umetangaza kitu ambacho mimi sina taarifa nacho, hebu njoo utuelezee, njoo tufahamishe vizuri. Ilitakiwa kuwe kuna makubaliano kati yao wawili, kuwe kuna joint statement kati yao wawili, kwa sababu kila nikiangalia kwa information ambazo zipo nje, kuna kitu ambacho kinaniambia hakiko sawa. Kwanza the fact kwamba rais wa nchi nyingine ametangaza mradi wa nchi yetu, cha kwanza huwa mara nyingi vitu kama hivi huwa kuna joint statement bana, leo waziri wa mambo ya nje na waziri wa mambo ya nje wa nchi fulani na nchi fulani wanakutana, au rais na rais, tuna joint statement, tunapenda kuwatangazia kwa pamoja kwamba kuna moja mbili tatu.
Ndio.
Lakini inapotokea upande mmoja ndo anatangaza, inakuwa sio sahihi na inazua sasa maswali. Cha kwanza. Sasa sitaki kuingia deep sana hapa. Cha pili, tumemsikia rais kasema kwenye kauli yake mwenyewe, mimi sifahamu mradi, njoo nani. Sasa hii kwa uwezo wa kuread between the lines, siamini kwamba hajui kabisa, ila naamini ilikuwa ni njia ya kutegua mtego ule, huenda ulikuwa ni mtego kwamba amem supersede, kaitangaza kabla ili kuweka spotlight kwake, kumwekea pressure kwake, na rais akaichomoa kwa namna yake, kwa sababu hata yeye alisema kwamba tulikuwa tuna kwenye ile kauli yake tulikuwa tumekutana nyuma huko, yani kabla ya kuja hadharani.
Yeah, postmortem.
No, postmortem huwa ni baada ya kwamba kabla ya kuja hadharani walikuwa na vikao nyuma katika closed doors zile. Kwa hiyo ile sometimes ni sawa sawa, ushaikuwa hii inatumika sana kwenye vikao vya harusi au vya nini, unasikia afu mshikaji wangu Victor atachangia, Victor unachangia shilingi ngapi msiba? Kwa hiyo nishaweka spotlight kwako, umeelewa? Inabidi hata kama ulikuwa huna mpango wa kuchangia, inabidi utoe kauli pale, kwa sababu kila mtu anakuangalia na nishaiweka spotlight kwako. Ni tofauti nikisema jamani, nani mwingine yuko tayari kuchangia? Utaponyanyua wewe mwenyewe utakuwa mwenyewe umefikia maamuzi yako na umetoa, alafu utasema nitakutoa shilingi ngapi. Lakini hii ndo anafanya sana machawa. Ah, tajiri tajiri, vyote vinywaji vyote juu yake, yani wewe leta leta sijui nini, tajiri yupo. Kwa hiyo unamweka tajiri kwenye spotlight. Kwa hiyo ukiwa ni tajiri ambaye au mtu ambaye ni mwepesi kwa sababu ya kuona noma, umeshasifiwa na ushaekewa, inaitwa the ball is on your court. Ukiwa ni dhaifu unakubali. Kuna clip moja 50 Cent hivi walijaribu kumfanyia, yuko club, bwana bring bottles there, yes on 50 Cent akasema wapi? Yani kwa sababu alidhani 50 Cent ataona noma kwamba jina kubwa, tajiri nini, mzee wa power, yani ata clear.
Ata clear nani?
Akachomoa. Kwa hiyo nadhani kwa ani maoni yangu binafsi ndo mama alichokifanya akachomoa, she was put in a spotlight alafu akachomoa.
Yes.
Hiyo huo mtazamo wangu mimi.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama hakujua kabisa, lakini protocol ilivunjwa na yeye, he played by the same rules. She played by the same rules. Akacheza kwa sheria hizo hizo. Cha kwanza. Cha pili, Dangote nadhani kuna, unajua uwezo ukawa tajiri mkubwa kama Dangote au matajiri wakubwa ambao wako Tanzania na kwengine duniani kama haujui kucheza na power na people with power. Kwa hiyo kuna namna fulani wanajua jinsi ya kucheza nayo, na ikikuta mtu ambaye pia hajielewi, ni dhaifu, inamweka katika mazingira magumu. Kitendo cha kusema nyinyi kaeni wenyewe muamue alafu mtaniambia, you don't do that. Na hii ni kitu ambacho Magu ashai kumchana Dangote. Unajua, hebu ngoja tuangalie, hebu nipe dakika moja, kwa sababu hivi vitu inabidi twende kwa ushahidi.
Ndio.
Inawezekana wengine hawajui au wamesahau.
Hawaelewi. Ndio. Twende with evidence.
With evidence.
Ndio.
Sawa. Sasa kwenye hiyo naomba tusikilize hiyo.
Sauti inapiga wapi hapa? Ni hapa. Okay, sawa. Right? Yeah.
Ndio walikuwa wameuingilia huu mradi na sasa hivi wameshindwa na wataregea.
Subiri. Sasa
Kwa hiyo wapiga dili ndio walikuwa wameuingilia huu mradi na sasa hivi wameshindwa na wataregea moja kwa moja, kwa sababu Dangote wamemuona mwenyewe yuko hapa.
umesikia?
Ndio.
Kwa hiyo na hii kuna sema alimwambia Dangote usipitie njia za uchochoroni, njoo hapa direct.
Direct.
Kwa hiyo Dangote ana access ya kufika direct kwa rais wa Tanzania au waziri mkuu wa Tanzania akaongea naye. Hiyo labda mtu inapotokea mtu akasema kwamba kubaliani neni nyinyi wenyewe afu mtuambie au sio nasubiri nini, kuna kitu haki make sense. Na hii sasa ukiread between the lines, aliyosema Magufuli kwamba kwa uelewa wangu mimi, rais ya Magufuli hii hapa, sikia hii kauli hapa, naomba watu waipay attention.
Yes. Tusikie.
Kwa hiyo wapiga dili ndio walikuwa wameuingilia huu mradi
Wapiga dili walikuwa wameuingilia mradi.
Walikuwa wameingilia mradi.
Maana yake nini? There is a very big possibility kwamba Dangote alikuwa anapitia watu wakati kudili na serikali ya Tanzania. Ndo maana amesema nani, wapiga dili walikuwa wameingilia ikati. Sasa sikia anachomwambia Magu.
na sasa hivi wameshindwa na wataregea moja kwa moja, kwa sababu Dangote wamemuona mwenyewe yuko hapa.
Umesikia? Kwa sababu watashindwa. Dangote wamemuona mwenyewe yuko hapa.
Yuko hapa.
Kwa hiyo ye mwenyewe anaonesha kwamba hivi ndio vitu vinavyotakiwa, kwamba tajiri, nenda direct kwa viongozi, usipitie kuna wajanja wengi mjini hapa.
Vinavyotakiwa. Kweli.
Kuna mtu anakwambia bana, unataka kufika kwa Sma, mimi ndo Victor bana, mimi yani muda wote nikimpigia Sma wewe njoo tu hapa. Hebu yule familia sasa, sikiza, hebu nitie vocha hapa 50,000 niweke hivi liweze nikumpigia yani.
Ile familia yangu ile.
Unajua kuna hizo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna nani. Alafu naomba usikie kitu kimoja.
Very committed to investing in Tanzania, and will continue to invest here in Tanzania.
Kwa hiyo anaonyesha is very committed.
Ndio.
Ila kuna kauli moja ambayo naomba tuisikilize hii kauli ya umuhimu sana.
Yes.
Sikia hii kauli.
Very upset investors and one is it's because even myself I'm not happy because there is a fight, because even myself I'm not happy because it is true we are very, very
Makaa ya mawe nchi nyingine.
if it is true we are very, very unhappy.
Sikia kauli ya Dangote.
There is a fight because even myself
Anasema kama ni kweli kuna kutokufurahishwa kwa kiwango cha juu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Msikilize. Anasema even myself, hata mimi mwenyewe,
Ndio.
I'm not happy because I've read in so many media stories.
I read in so many media stories. Hizi nani? Sasa inasikitisha mtu mkubwa kama huyu akiwa taarifa yake anaipata kwenye media stories. Umeelewa? Na ndo muhimu wa vyombo vya habari wawe waadilifu, lakini sasa hivi kumekuwa kuna kila mtu anaongea.
Ndio.
Yaani ukishakuwa una simu unafungua Instagram yako, YouTube yako, unaongea unavyotaka. Anasema mimi nimesoma kwenye media stories. Hii ni wakati wa Magufuli.
Ndio.
Na ndo maana imemvuruga. Sikiliza.
If we are very upset investors and
Kwamba wawekezaji hawafurahishwa kabisa. Wapi? Kwenye media stories. Ndio hicho alichokisema.
Yeah, sure.
are not happy, there's no way in the midst of all this crisis we'll go ahead and ship 600 trucks
kwa ajili ya kubeba.
Umeelewa?
Yeah.
So hapa alikuwa anaongelea 600 trucks na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu akipata nafasi aende akaiangalie hii interview.
Yes, yeah.
Sasa tukirudi kwa Dangote.
Shout out Tipo Global TV tumeweza kuna nini?
Yes, tukirudi kwa Dangote.
Yeah.
Yeah, by the way, Global na nishai kufanya nao interview hapa kati, kwa hiyo shara.
Familia yetu.
Yeah. So, kuna vitu ambavyo havi make sense. Ushahidi huu hapa tumeuona direct kutoka kwa Dangote na direct kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepita Magufuli, kwamba katikati hapa kulikuwa kuna wapigaji katikati ndo wanaodeal na Dangote wanampoteza, lakini hapa amekutana direct na rais, na baada ya hapo walichotangaza kwamba anawekeza magari 600, mengine ameshaanza, mengine yanakuja.
Yes.
Cha kwanza. Cha pili ni kauli ya Dangote, anasema mimi yani nimesoma kwenye media, kwenye vyombo vya habari inaonyesha people are not happy, investors are not happy. Sasa hiyo inakuja baada ya nini? Baada ya yeye kukutana na rais ndo akaja kugundua kumbe mambo ni tofauti. Kwa hiyo kinachotakiwa, Dangote ninaamini ana direct access ya kuwasiliana na rais. Ni tajiri namba 1 duniani, ni investor hapa Tanzania, tunahitaji hapa Tanzania, lakini ndo tajiri namba 1 Afrika.
Namba moja Afrika.
Umeona? Ana contact either through balozi wake wa Nigeria au through ofisi zake, akitaka kuonana na rais, akitaka kuonana na waziri wa biashara na viwanda, akitaka kuonana na nani. Kwa hiyo hii issue nzima hii kuna vitu ambavyo havi make sense. Alafu sasa tunarudi, umeona jinsi ilivyotengenezwa kwamba hebu ngoja, kuna kitu kimoja niangalie kama nitakipata hapa. Ujue ndio yeye anachosema kwamba yeye narrative yake, taswira yake ilitengenezwa kutokana na alichokisikia kwenye media.
Ndio.
Sasa media hizo zilikuwa zinasema kweli au zilikuwa zinasema tofauti?
Yeah.
Sasa hapo ndo kasheshe ilipo.
Kasheshe anapoanzia.
Kwa hiyo sio sehemu pekee, sisemi usisikilize ya kwenye nani, lakini sisemi, nasema sio sehemu pekee ambayo mtu unatakiwa kwenda kupata taarifa.
Ama access.
Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku hapo amesema kwa sababu gani? Baada ya kuona kuna nani moja, najaribu kuiona
By the way, Aliko Dangote amekuwa akiwekeza sana Tanzania. Mfano kuna huu mradi ambao unahusu masuala ya cement na makaa ya mawe huko, upo ambao mradi ambao unaendelea kwa sababu Dangote pia ana kiwanda hapa Tanzania cha masuala ya cement kipo. Kwa hiyo amekuwa ni investor ambaye sio mara yake ya kwanza kuwekeza Tanzania, kwa anawekeza, lakini miradi ni mingi, miradi mingi ambayo imekuwa ikifanyika. Kwa hiyo pia kuna huu ambao ulikuwa utakaofanyike Tanga. Ndio hivyo, mambo yamekuwa ni tofauti tofauti kama vile ambavyo tunachambua hapa na DJ Sma. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna video ukasema bwana, mbona kama ilikuwa ya nyuma sana, amekuwa na nini? Hapana, amekuwa akiinvest na mara kwa mara kwa ajili ya kutengeneza viwanda hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini kama alivyozungumza hapa Sma, yeye alivyoshauri pia akasema kwamba Dangote ana access ya kuweza kuzungumza na kiongozi mkubwa, especially kama rais pia alikuwa anazungumza na Magufuli. Kwa hiyo hata kipindi hiki pia alikuwa ana hiyo access ya kuja kuzungumza na mama, si ndio?
kabisa.
Kama the way ambavyo alivyozungumza na mzee wetu marehemu Magufuli hapa. Kwa hiyo hata hii pia itakiwa iwe vile kuliko vile kutoa kauli kwamba nawaachieni nyinyi mpira sasa muamue ni wapi nitafanya. You understand? Hata vile kauli yake alizungumza kwamba sasa go ahead na mwachia Ruto kwamba akiamua mimi nitatengeneza, ikishindikana hivyo. Yani
Alafu kwa nini nakwambia kwamba kuna vitu vingi havi make sense?
Yes.
Kwa sababu umesikia alichokisema kwamba kuhusu uchumi wako juu na kwamba kina ni kirefu na vitu kama hivyo. That's BS.
Yeah, kuna hiyo sababu pia imetolewa kwamba yes.
That's BS. Yani ni uhuni.
Kwamba Mombasa kuna kina kirefu.
Yes. Sio kwamba hakuna kina kirefu.
Kipo.
Yani ni hivi, kampuni kubwa kama ya Dangote ina wataalamu wabobezi, kuanzia wataalamu wa uchumi, wataalamu wa uwekezaji, wataalamu wa miundombinu, mainjinia na kila kitu. Hivyo vitu huwa vinafanywa kabla hata ya kuamua mradi ufanyike wapi. Kwa hiyo walikuwa washafanya, washajua kwamba katika East Africa wapi ndo kwenye kina kirefu, na kwamba Mombasa wana kina kirefu kushinda Tanga.
Au kile kina cha Tanga kinatosha hivyo hivyo.
Yes. Kwa hiyo taarifa hizo walikuwa nazo, kusema kwamba imebadilishwa ndani ya siku mbili tu. Ruto katangaza, mama kajibu, then imetolewa kwamba tumehamisha hivi. Maamuzi hayafanywagi hivyo kwamba unataka kuniambia ndani hapo ndio imetoka ripoti kwamba imegunduliwa kina ni kirefu. Hai make sense. Kwa hiyo hapa kuna mchezo, kuna nani moja naitafuta hiyo media. Natamani niione.
Ilieleza vipi hasa?
Okay, ilieleza hivi. Kenya wapokea, na iparaphrase, wapokea mradi wa refinery baada ya Rais Samia kukataa.
Wewe.
Umeelewa? Sasa hebu niambie wewe umeelewa nini kwenye hiyo kauli?
Ni kwamba Tanzania mradi ni kama hatuutaki sasa.
Sasa unaona ulichokisema wewe? Upande wa Kenya hawajaweka rais. Wamesema Kenya imepokea. Kwa hiyo kama nchi ya Kenya imeipokea.
Imepokea.
Lakini kwa Tanzania amewekwa rais. Kwa hiyo lawama zote imemwangukia nani?
President.
Rais. Kwamba Tanzania no, mradi wa hamia Kenya baada ya Samia kukataa.
Kukataa.
Kwa hiyo zigo la furushi limeanguka kwa rais.
Jumba bovu.
Ila kwa Kenya bora wangesema Samia baada Ruto apokea bandari baada ya Samia kukataa.
President to president.
President to president.
Yes.
Umeelewa? Huku unaiweka taifa, huku unamweka mtu.
Mtu. Person.
Hivyo ndo vitu ambavyo mimi yani nafuatilia sana. I can read between the lines. Naweza nikaona jinsi. Sasa ukikutana na narrative hiyo, ndio hiyo Dangote akisoma au watu wa aina hiyo, unadhani anamuona nani mbaya?
Mama.
Mama, sio Tanzania. Umeona? Kwa hiyo akishaona kwamba mama ni mbaya, kwa hiyo kuna narrative imetengenezwa, na kwenye hii I can tell. Na nishasema, wewe angalia watu ambao wanajiita ni wanaharakati, huwa wanaruka kutoka kwenye kitu kimoja kwenda kingine ambacho kinawapa mileage. Nimetolea mfano, ilipotokea issue ya kukatika kwa maji, wote walivamia. Ilivyoisha ile, wote wamepotezea. Ilivyokuja issue ya uwanja, wote wamevamia pale. Ilivyoondoka hiyo, watu wamenani. Sasa hivi alipotokea mama akakosea zile idadi, namba zile, wote wamevamia.
Yeza kuingia
Sasa hivi wote wamevamia issue ya
bandari.
refinery.
Refinery.
Sawa. Kwa hiyo tukae tuangalie, lazima, yani mimi natamani watu waweze kusoma michezo, jinsi watu wanavyochezeshwa.
Chekecha.
Yani jinsi wanavyoweka hizi taswira na wanavyochagua point na vitu gani vya kusema navyo, mtakuja kujua kwamba ukweli kabisa, ukweli. Na ndio mimi nawaambia Watanzania, mtu yote ambaye huenda akawa anamsikiliza SMA na anamwamini SMA, achana na haya mambo ya siasa, siasa za kinani, piga kazi.
Yeah.
Yani wewe pambana, yani wewe wakati wewe umeng'ang'ania kwenye sio kwenye mikutano, kwenye maandamano, sio kwenye nini, kuna mwamba anapiga hela na anaingiza hela. Wakati nyinyi mnabishana maskani, kuna mwamba kijana mwenzetu anaingiza hela. Yani huku amekuachia nyinyi mnakaa mnapoteza muda. Sisemi kwamba tusifuatilie, lakini tusiwe na ushabiki unatukosti, kwa sababu wanaharakati wengi ni wa binafsi, na ukiangalia hata pattern zao unaona wako selective, wanachagua kile kitu ambacho kitawapa relevance na kitawapa mileage.
Too much.
Kwa hiyo tukirudi sasa huku jinsi media ilivyoiportray hii jambo, na mimi nishasema mimi sina chama, mimi sijawahi kupiga kura wala sitakupiga kura, wala mimi na siasa kujihusisha direct na siasa, mimi nachambua. Kwa hiyo watu ni rahisi. I say, si, unajua kuna tukianzaga kuchambua, ngoja nimalizie kwenye hii nifunge hii. Watanzania tuna nishongele, unakumbuka ni kabla ya uchaguzi, niliongelea aina yale makundi na nini, nikaongelea raia ambayo watu wanampigania na ni raia wa aina gani?
Yes. Ndio.
Ni raia wa jumba bovu ambaye kazi yake yeye sio mpambanaji, sio mtafutaji, hajitumi, ila akiona wenzio wanafaidika au wanaendelea, anatafuta chochote cha kuwasingizia ili
Ndio.
Ajustify kwamba yule kapata
Sio kwa sababu ya
sio kwa sababu ya, ni kwamba kuna kitu kuna ujanja ujanja kautumia. Naomba nikuulize swali. Na hii wapo ndo hao vijana wengi ambao kwenye mitandao na asilimia kubwa walioingia kuchoma choma vitu katika uchaguzi ndo hao. Naomba nikuulize swali. Miaka ya 90 mpaka 2000 mtu alikuwa akifanikiwa mtaani walikuwa wanasema akafanya nini yani?
Karoga kafanyaje?
Exactly. Zamani ilikuwa ni uchawi. Huyo karoga, huyo kamtoa sijui nani msukule, huyo kakata mkono wa albino, huyo kaenda sijui kaua bibi au yani ilikuwa ndo hiyo.
Kaua ndugu yake.
Yes, ilikuwa mtu akifanikiwa wanamtafutia ndo hao, sio wote, hawa wazee wa jumba bovu, hii generation ya ovyo sana, wanamsingizia kwamba ni mchawi, karoga, kaua, katoa msukule, kafanya ABCD au kaenda kulala makaburini. Ili nini? Ionekane kwamba wao hawajafanya uchafu ule, ndo maana hawajapata mafanikio yale, ili kudiscredit.
Yeah.
Kwa sababu bila kufanya hivyo watu wakiuliza, kwani wewe kitu gani kimekuzuia na wewe kupambana kama yule? Amna, yule kaenda kuroga, mimi siwezi kuroga, ili kutoa ile guilty conscience.
Yes.
Sawa, tuka evolve baada ya kutoka kwenye lawama hizo. Unakumbuka ni ikatokea mtu miaka 2000 kuja huku, ikawa ukifanikiwa unaambiwa wewe ni nani?
Freemason.
Exactly. Ikaingia issue ya Freemason, kwamba mtu akifanikiwa, yule Freemason yule, sijui nani Diamond Freemason yule, sijui tajiri fulani Freemason yule. Umeelewa?
Imekaa sana hii.
Imekaa sana kwamba wakapata sasa jumba bovu lingine la kuangushia watu. Ehe. Kwa hiyo ikaenda hiyo. Haya. Baada ya hapo ilipoingia ikaja kipindi cha Kikwete, ukitoboa tu, yule mshikaji wake Rizwani yule. Ile nani ya Rizwani ile. Umeelewa? Ikaenda. Sasa hii bora ukionekana tu mafanikio nini unaambiwa wewe nani?
Sasa hivi. Cha labda kwenye serikali
Asante. Umeona evolution ya jumba bovu jinsi lilivyo, utaambiwa wewe chawa. Au sasa hivi kuna sura utaambiwa wewe chawa Abduli. Umeelewa? Ehe. Zamani nimekutolea mifano mingine nimeirukaruka. Ilikuwa ukifanikiwa tu either utaambiwa Freemason au utaambiwa mshikaji wa Kirizwani au utaambiwa mchawi au inaendaenda hivyo hivyo hivyo.
Na change kutokana na
Au hapo kuna moja tumeiruka. Unakumbuka utaambiwa zungula unga. Unakumbuka?
Wazee wa unga.
Wazee, yani ukishaanza kupata umepambana sijui nini, umenunua gari, mambo yanaenda, anauza unga yule.
Unga.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna kizazi hicho, kuna watu wana mentality hiyo ambao sasa leo hii ukiwazidi watu hoja, Sma chawa yule.
Yeah, sure.
Sma chawa. Huu mwaka wa 4 mwanangu. Hivi tangia tumeanza kutengeneza studio nakumbuka lini?
Way back. Years hivi.
Yes. Utasikia Sma chawa. Mpaka leo hii mwanangu hatujamaliza studio. Chawa kweli, chawa mwanangu, mimi ningekuwa chawa, lakini ndo hicho utasikia tu yule nani. Alafu si unaona anavyopambana. Nimepambana na Fuse, natengeneza content, na safiri natengeneza, yani movement zinaonekana. Kesho nimepata endorsement kwa umepata either kampuni au mamlaka fulani au nini umepata, amna chawa. Hawaangalii juhudi ulizozifanya.
Ulizozifanya.
Wao wanataka kwamba wakati Sma anapambana, wakati Victor Madaa anapambana, kaanza mdogo mdogo 96 linki, mara huku, mara kamtafuta Sma, mara kamtafuta sijui nani, mara kaenda kwa Padri nani, kapambana mpaka leo hii 96 linki inaitwa twende Dodoma, twende Zanzibar. Utasikia chawa yule ashauza. Wakati unapambana siku zote hizo wewe unakuja. Ndio maana nimekwambia kwamba nimewaambia kwamba hapa kuna kipindi kabla wewe kwenda Zanzibar mlikuja mkakaa muda mrefu sana nje, hatukufanya.
Tulikuja. Na tukufanya hivyo.
Kwa hiyo kuna hasa ambazo zinafanyika huku.
Behind.
Wewe unakumbuka nani alivyo siku ile tumetoka hapa pamenyesha, viatu vyake vimeroana mpaka tuna. Kwa hiyo kuna vitu hasa watu ambazo hawazioni. Umeelewa?
Hawazioni, yeah, sure.
Kwa hiyo ninaposema hivi vitu nimeviongelea kwa logic. Kwa sababu gani?
Utasikia tu Sma chawa, utasikia Sma nini, lakini inajulikana. Nishaweka black and white kwamba Sma sina chama, sina sipigi kura, sijihusishi na nini, ila nataka watu watulize akili, wajiulize, wajoin hii zoezi hili. Utaona kwamba kuna vitu havi make sense. Ila pia nimalizie kwa kitu kimoja. Mwisho wa siku sisi wote ni Waafrika.
Kweli.
Kuna upinzani wa kibiashara, kuna ushindani wa kibiashara, lakini akipata mwenzetu Kenya, well and good, mwache awe nayo, na sisi tutaangalia miradi yetu, tutaangalia ni kitu gani.
Yeah.
Na nimesema kwamba ninaamini tuna wawekezaji Bongo ambao wanaweza kuwekeza. Hivi unaijua Amson Group ya Camel ile ndo wameinunua Bamburi Cement ya Kenya, na wana viwanda kadhaa vya simenti Kenya. Ni kampuni ya Tanzania imenunua kule na inafadhiliwa na nani? Na benki ya Kenya ambayo ni KCB.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo na sisi tuna watu ambao wanawekeza Kenya. Umeona? Wanashirikiana pande zote mbili. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba kama imeenda kwa wake zetu wa Kenya, well and good, hatuna shida. Ila kuna kaujanja ujanja ambapo kametengenezwa kichwani kwangu haki make sense. Na
Kama kumwangushia mtu jumba bovu.
jumba bovu Haitakiwi.
Haitakiwi.
Kwa hiyo wao kulikuwa kuna uwezo wa kusema tu, sikiza, tumefanya tathmini, tumeona sehemu bora wapi?
Ni Mombasa.
Mombasa. End of story.
Yeah,
Sio kuileta huku kwetu, alafu kesho yake unabadilisha, alafu wewe unajifanya unarudi nyuma na kuachieni nyinyi mkae mudiscuss. Twendi hivyo bro.
Lakini kwa mtu ambaye afahamu pia, huu mradi hasa ulikuwa na faida zipi hasa pengine? Utakuwa na faida zipi?
Of course una faida nyingi sana. Mojawapo kuna gharama za transit. Ile bomba linapopita pale kuna gharama za transit. Mfano kama magari yanapotoka bandarini yanapoenda, mimi nimeenda mpaka Tunduma, zile transit kuna hela za gharama ambazo wanalipa, lakini kuna ajira nyingi sana itazaliwa. Kuna masupplier peleka, kwa sababu ni kiwanda, umeona. Lakini maeneo pia ikishajengwa mradi kama ule huwa kuna maendeleo yanakuja, ila pia kuna kipato kinakuja na kingizalisha vitu vingi. Kwa hiyo faida zake hazipingiki, ni kubwa, umeona. Lakini bado sisi bado kuna njia ambazo tunaweza tukafaidika. Na hii sasa ndo natakiwa we genius. Sawa? Hiyo refinery acha ikajengwe nani? Mombasa. Sawa? Kuna nchi ambazo Kenya haina direct access nazo. Tanzania nchi zaidi ya 8 zinatutegemea sisi. Kwa hiyo wanaweza wakaenda wakajenga kule kila kitu. Mafuta kuna baadhi ya mafuta na vitu vingine lazima vipite tu Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu atapata riziki yake. Yaani kiroho safi. Mimi tatizo langu ni nini? Kuna vitu ambavyo yani vikana vya ujanja ujanja fulani ambavyo vimewekwa. Ndio hiyo tu. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer.
This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.